Simanzi na vilio ndivyo vilivyotawala hapa wakati wa waombolezaji wakiusindikiza kwenye makazi ya milele mwili wa mpendwa wao Tambwe Hiza. Baadhi ya waombolezaji nao wakaelezea namna walivyoishi na marehemu Tambwe Hiza.
Kwa jinsi ninavyomfahamu marehemu, kwa kweli alikuwa ni mtu mpole sana, na mara nyingi hata akija nyumbani huwa anapenda kuongea utani mwingi sana.
Saidi Kubenea na Godbless Lema ni makada wa Chadema ambao kwa nyakati tofauti waliwahi kufanya kazi na marehemu. Hapa wanamzungumzia namna alivyokuwa mwanasiasa wa mfano awapo kwenye majukumu yake.
Tambwe alikuwa ni mpiganaji wetu mzuri sana. Mimi ninamkumbuka kwa sababu kampeni yangu ya mwaka 2015 baada ya uchaguzi wangu kupelekwa mbele, alikuja kukaa na mimi muda wote ule na alinisaidia sana kwa kweli. Alikuwa ni mwongeaji mzuri, alikuwa ni mtu anayejenga hoja vizuri sana.
Alipoondoka NCCR na kwenda CUF ni kwa sababu ya kutofautiana na wenzake kwenye NCCR baada ya kumsimamisha Agostino Mrema kuwa mbunge wa Temeke mwaka 95. Kwa hiyo kwetu sisi ametuachia pengo ambalo sidhani kama linaweza kuzibika, sidhani. Itachukua muda mrefu sana sana kupatikana mtu aina ya Tambwe, na pengine asipatikane kabisa mpaka Chadema inaweza ikafika mwisho.
Sambamba na kuwa kiongozi wa chama katika mkoa wa Dar es Salaam, marehemu pia alikuwa mtu muhimu sana kwa Chadema katika kueneza itikadi ya chama hicho.
Msiba wa ndugu yetu Richard Hiza Tambwe umeacha pengo kubwa kwa chama chetu, kwa taifa na kwa familia. Alikuwa kiungo muhimu, ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa bidii, anajituma. Nimezunguka naye kwenye kampeni za mgombea urais mwaka 2015. Hakuna kazi unampa Richard Hiza Tambwe alikuwa hafanyi na hana malalamiko.
Umekwenda Tambwe, hakika Watanzania wataendelea kuenzi yale mema uliyoyafanya enzi za uhai wako.